Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Bwana, tunafahamu kwamba kesho ndio ile siku ambaye wapenda michezo wengi Afrika na Tanzania kwa ujumla wanaisubiria kuona dabi ikichezwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa baina ya Young Africans pamoja na Simba Sports Clubs. Hii mechi bwana tunaitarajia kuwa ni mechi yenye mvuto na yenye ufundi mkubwa sana kutokana na sajili ambazo timu zote mbili wameweza kuzifanya. Lakini homa inazidi kupanda kwa timu zote mbili, huku Yanga wakijiamini kwa kuwa na wachezaji bora zaidi yakiwemo Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Celestine Ecua pamoja na Mohamed Doumbia. Lakini kwa Simba Sports Club wapo na Kibu Dennis, yupo Elie Mpanzu, pia yupo Mukwala na wengineo walioongezeka kama wachezaji wengine pia kina Yusuf Kagoma pale kati. Lakini ukweli ni kwamba wachezaji wa Yanga ambao wanaowategemea wawili ni majeraha, ni Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize. Pacome Zouzoua aliweza kupata majeraha kwenye mechi yao ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania, mechi yao ya kirafiki iliyochezwa kule Mbweni. Hivyo basi Pacome Zouzoua ni mmoja kati ya mchezaji ambaye hatocheza au hatoshiriki kwenye huo mchezo kutokana na majeraha yake bado yanamsumbua. Ni asilimia kubwa sana bado hajawa fiti kwa 100% ili aweze kucheza hiyo mechi. Kwa namna hiyo basi Pacome Zouzoua ni mmoja kati ya mchezaji ambaye hatokuwepo katika huo mchezo. Lakini mchezaji mwingine ni Clement Mzize. Clement Mzize naye pia ni mchezaji ambaye atakosekanika kwenye mechi ya kesho kutokana na majeraha ambaye aliyapata katika majukumu yake ya kitaifa. Mechi ya mwisho ya Taifa Stars aliyoenda kucheza, basi na yeye alipata majeraha madogo madogo, na hadi sasa bado madokta wa Yanga hawajatoa uhakika wa kwamba Clement Mzize atakuwepo kwenye mechi hiyo, na ndio maana ukija kugundua siku ya Yanga Day Clement Mzize na Pacome Zouzoua hawakuweza kupata hata dakika moja ya kucheza pamoja na Yao Atora Kouassi kwa sababu ya majeraha ambayo yanawasumbua. Kwa namna hiyo basi ile joto la ngao ya jamii ya Simba na Yanga inazidi sana sasa hivi kuwavaa mashabiki wa Yanga kwa sababu ya kukosekanika kwa wachezaji wawili muhimu sana ambao msimu uliopita walionyesha uhai mkubwa katika dabi hiyo iliyochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wachezaji wao wote wapo vyema, wana uhitaji wa mchezo na wanautamani mchezo uchezwe wakati wowote ule ili waweze kulipa kisasi, huku Yanga wakiwa na wasiwasi sasa kutokana kwa kukosekana kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Aise, hii ndio taarifa ambayo nimeweza kukupatia ili uweze kufahamu yanayojiri katika michezo kwa ujumla hapa nchini Tanzania. Asante kwa kunisikiliza, nikutakie usikivu mwema.